Ali Imran aya ya 105 mpaka 106. Waqala ta'ala, na wasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wala takunu minal mushrikina, Waislamu msije mkawa ni kama washirikina, msije mkawa kama walivyo washirikina. Minalladhina farraqu dinahum, washirikina ambao wamefarikiana katika dini yao, washirikina ambao wametofautiana katika dini yao ya kishirikina. Wakanu shia, na wakawa ni makundi makundi. Nyinyi Waislamu msije mkawa hivyo. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza Waislamu wasije wakawa kama washirikina, tabia ya kutofautiana na tabia ya kukhtalifiana. Tabia hiyo ni tabia ya washirikina, sio tabia ya Waislamu. Waislamu hawana tabia hiyo. Kwa hiyo na nyinyi Waislamu msije mkawa kama washirikina ambao wao wanakuwa ni wenye kutofautiana na kuwa makundi makundi. Ai wala takunu, maana yake ni kwamba msije mkawa minalladhina minal mushrikina, msije mkawa kama washirikina. Wa ahli ahwai, na wala msije mkawa kama wale watu wa matamanio, walbidai, na watu wazushi, alladhina badalu dinahum, wale ambao wamebadilisha dini yao, waghayyaruhu, na wakaibadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhu ba'dahu, wakachukua baadhi ya sehemu ya dini, wataraku ba'dahu, na wakaacha baadhi ya dini. Kwa utakuta mtu anatekeleza baadhi ya maamrisho na baadhi ya maamrisho anaacha. Yaani anachagua chagua sheria kwamba hili naweza kulifanya, analifanya, na hili siwezi kulifanya, analiacha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema msije mkawa kama watu wa namna hiyo. Muislamu anatakiwa aingie katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika aya nyingine, wa atii'u Allah wa rasulahu, na mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, wala tanaza'u, na wala msizozane, fatafshalu, mtafeli. Mtiini Allah subhanahu wa ta'ala na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala msije mkawa ni wenye kuzozana. Mkifanya hivyo mtafeli katika mambo yenu. Watadhhaba rihukum, na ule umoja wenu utaondoka, na ile nguvu yenu itaondoka, mtakuwa hamna nguvu, yaani mtashindwa kufanya maendeleo. Hata kama mkawa ni wengi, mnaweza mkashindwa kujenga msikiti mmoja, mnaweza mkashindwa kujenga madrasa moja, mnaweza mkashindwa hata kumlipa mwalimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutofautiana. Lakini kama Waislamu watashikamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakashikamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakashikamana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama ni wachache, wanaweza wakafanya mambo makubwa. Kwa ndugu katika imani, miongoni mwa madhara ya kufarikiana na kutofautiana ni kwamba itafikia mahala nguvu yenu itaondoka, mtakuwa hamna nguvu, hamtaweza kufanya jambo lolote na wala hamtaweza kuisimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asbabu tafarruqi almuslimin, sababu ambazo huwa zinapelekea Waislamu kutofautiana, sababu ambazo huwa zinapelekea Waislamu kuchukiana. Kuna baadhi ya mambo ambayo jamii ikiyafanya mambo hayo watu watatofautiana na hawatakuwa pamoja. Miongoni mwa mambo hayo ni bu'duhum ani dini wattiba'uhum sunan al-yahudi wan nasara, ni Waislamu kuwa mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na Waislamu kufuata kwao nyenendo za Mayahudi na Manaswara. Mambo mengi ambayo Waislamu wanayafanya hivi sasa ni mambo ambayo yamezuliwa na Mayahudi na Manaswara. Leo harusi za Kiislamu hazina tofauti Na harusi za Kinaswara hazina tofauti na harusi za Kiyahudi. Waislamu wameiga. Tena mbaya zaidi, unaweza ukakuta harusi ya Muislamu yanafanyika mambo ya Kinaswara. Kuna hili jambo la kutoa zawadi. Mnaswara anaweka masharti kwamba mimi sitotoa zawadi mpaka niwekewe kwaya. Nitaingia kutoa zawadi itakapowekwa kwaya. Kwa utakuta harusi ya Kiislamu inawekwa kwaya, ndipo mtu aingie kutoa zawadi. Mwingine anakuambia siwezi kutoa zawadi mpaka niwekewe mziki. Kwa nakuta harusi ya Kiislamu panapigwa mziki, unanguruma mziki. Mambo haya tumeyatoa wapi? Mambo haya tumeyaiga kutoka kwa Mayahudi na Manaswara, na mambo haya kama hatutayaacha, kwa hakika hatuwezi tukakaa pamoja. Kuna ambao watalipinga jambo hilo kwamba jambo hili ni baya, hatuko tayari kulifanya jambo hili, na kuna ambao watasema hapana, tunakwenda na muda. Kuna watu ambao wanayahitaji mambo haya. Hii itakuwa ni harusi au itakuwa ni msiba, ili ionekane kwamba ni harusi kuwa na mziki. Mambo haya yameigwa kutoka wapi?